Hakikisha umesubscribe, kulike na kucomment. Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji wa 4TV na karibu tena kwenye ulimwengu wa habari zinazoendelea duniani kote. E bwana, kumekuwa na ushindani fulani hivi kati ya matajiri wawili hapa Bongo, na wazungumzia bilionea Mohammed Dewji ama Mo Dewji pamoja na tajiri Ghalib Saidi Mohammed wa GSM, ambapo ushindani huo unatokana na timu ambazo matajiri hao wamo zikiwa zina upinzani mkubwa sana, ikiwa Mo Dewji yupo ndani ya timu ya Simba akiwa kama mwenyekiti mkuu wa bodi na Ghalib Saidi Mohammed akiwa Yanga kama mdhamini mkuu wa timu hiyo. Sasa baada ya Mo Dewji kuweka bilioni 20 ndani ya timu ya Simba, Ghalib naye amejibu mapigo hayo kwa kuonyesha jeuri ya pesa kwa kusajili wachezaji tofauti tofauti ndani ya timu ya Yanga. Jeuri ya Ghalib ilianzia kwa star wa kwanza kuletwa ndani ya timu ya Yanga ambaye ameingia nchini juzi tu akifahamika kwa jina la Jimmy Julio Ukonde kutokea Msumbiji, ambaye pia alikuwa akihitajika na timu ya Simba, ambapo walitegemea kumsajili mchezaji huyo akija kuziba pengo la mchezaji Luis Miquissone aliye mbioni kutua kwa wababe wa Afrika Al Ahly ya nchini Misri. Alichofanya Ghalib ni kupiga hesabu kali za haraka na kumshusha nchini usiku mkubwa mchezaji huyo Ukonde, ambapo Ghalib akiwa anakumbuka alivyolizwa wakati akitaka kumsajili Luis Miquissone misimu miwili iliyopita kabla ya kutua ndani ya timu ya Simba. Mchezaji huyo Jimmy Julio Ukonde naye pia alikuwa anahitajika na timu ya Simba ili kuja kuziba pengo la Luis Miquissone, na pia walikuwa tayari kumtumia tiketi ili aje haraka jijini Dar es Salaam kumalizana naye. Na kama Ghalib angechelewa kidogo tu kumleta nchini mchezaji huyo Ukonde ambaye alikuwa ni kama pacha wa Luis Miquissone walipokuwa pamoja ndani ya timu ya UD Songo huko kwao Msumbiji, basi Yanga wangelizwa tena kwa mara nyingine. Tayari Ukonde ameshaungana na wachezaji wenzake kambini, ikielezwa kwamba atasainishwa mkataba wa miaka 2 kama ilivyo kwa mshambuliaji mwingine mpya ambaye naye alishushwa siku hiyo hiyo ya juzi ndani ya timu ya Yanga, ambaye tayari ameshatambulishwa kwa mashabiki wa timu hiyo akifahamika kwa jina la Fiston Mayele. Mchezaji huyo baada ya kutua ndani ya timu hiyo alipewa jezi nambari 9, jezi ambayo wachezaji wengi wamekuwa wakiikataa kwa kusemekana kwamba ina gundu ndani ya timu hiyo. Yes, ndugu mtazamaji, na hapo ndipo tumefikia mwisho wa taarifa hii. Tafadhali hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya 4TV ili kuendelea kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu kwa wakati. Mimi ni mwanahabari wako Abdallah Jumanne aka Dula J4. Asante sana na siku njema.